Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kusubscribe katika chaneli yangu hii. Leo tuko hapa katika mti wa mkwaju. Ndugu yangu Muislamu, huu mti wa mkwaju utakapouona hebu uwekee maji vizuri, yani ukue. Kama upo sehemu yako ni vizuri, usije ukaudharau mti wa mkwaju. Hii ni kinga nzito biidhnillahi tabaraka wa taala. Utaandika ndugu yangu Muislamu, utaandika maneno haya hapa ambayo nimekuonesha katika daftari langu: summun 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 sum mara tatu, bukmun bukum bukum mara tatu, umyun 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 mara tatu, fahum la. Kisha naandika waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faakshaynahum fahum la yubsirun. Kisha unakuja unaandika hivi bad alif alif lam mim alif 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 mim dal mim dal mim ile ma ma dal, alafu unakuwa unaandika rabbi, sawa, wa hadha la hadha, alafu unaandika alif, alafu hapo unakuja unaandika lam alif, alafu hapo unaandika mim mim man Allahu, alafu unaandika alif lam hara lam mim, sawa. Kwa maana gani? Ukishaandika hivi hivi hapa kama ilivyokuonesha hapa, unachukua mzizi wa mkwaju. Baada ya kuchukua mzizi wa mkwaju, kisha kama unataka kuweka kinga sasa katika nyumba yako, asiingie mwizi, asiingie mchawi, asiingie mtu mbaya wa namna yoyote, basi unaenda nyumbani kwako katika sehemu ya mlango wako, sawa. Siku ni ya Jumatano asubuhi, unachimba pale. Baada ya kuandika, lakini kuandika unaandika na kalamu nyeusi kwa kuwa ni kinga, sawa. Basi baada ya kuandika, kisha unachimba katika mlango wako hii na unachukua. Baada ya kuchimba, unachukua mzizi huu wa mkwaju, una hii karatasi unazika, unaingiza ndani kwa nia, ukiwa umefunga macho, kwa nia kwamba adui yeyote atakayeingia basi apofuke macho, au adui yeyote asione nyumba yangu, biidhnillahi tabaraka taala. Hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa biidhnillahi tabaraka taala. Hapa nimetoka kwa mkwaju, hii ni kinga ya nyumba. Kuja huku mbele kidogo. Aha, biidhnillahi tabaraka taala. Tukirudia hapa, ukichukua mizizi hii ya mbaazi, hapa ni kinga nyingine ya nyumba na kupatia mzizi wa mbaazi, sawa. Baada ya kuchukua mzizi wa mbaazi, sawa, unakuwa unachukua mzizi wa turatura, sawa. Mzizi huu upige ukate, yaani mzizi huu ukipata mkubwa wake ukate vipengele vinne, upate vizizi minne. Kisha na huu pia ukate vipengele vinne, ukate upate mizizi minne. Kisha unachukua mzizi mmoja wa tura, mzizi mmoja wa mbaazi, unafunga pamoja kwa kitambaa cheusi. Baada ya hapo unasomea Ayatul Kursi mara 70. Baada ya kusomea Ayatul Kursi mara 170. Baada ya kusomea Ayatul Kursi mara 170, nenda kadhike katika nyumba yako, sawa? Kila pembe, sawa? Pembe ngapi? Pembe nne, kwa nia kwamba mchawi atakapokuja apigwe bakora biidhnillahi tabaraka taala, utaona biidhnillahi tabaraka taala. Ama kinga ya mwili sasa, nataka nikupe kinga ya mwili. Hii kinga ya mwili sasa utafanyaje? Utasoma aya moja, lakini hizi aya utasoma kila siku, sawa? Aya gani hizo? Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun, mara 23 kila siku, na aya moja katika Suratul An'am yake 103, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir, mara 33 kila siku unasomea katika mikono yako, kisha unajifuta hivi katika mwili wako mzima. Adui yoyote atakaye kukusudia vibaya asikuone katika maisha yako, na utaona hii. Na watu wa zamani walikuwa wakifanya wakiandika hii aya la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar huwa latiful khabir, walikuwa wakiandika, baada ya kuandika wanatia katika kofia yao ama katika kilemba chao, wakiwa wanatembea nao haonekani. Biidhnillahi tabaraka taala. Hizo ni siri iliyomo ndani ya Qur'ani na pamoja na miti ya mbaazi. Ama kinga mwili kutumia mbaazi pia ipo, sawa. Unachukua mizizi ya mbaazi, baada ya hapo nakwenda kuipika kwa nia nzuri. Baada ya hapo nakwenda kunywa kwa muda wa siku 7. Ukimaliza mizizi yenyewe unairudisha katika mbaazi ule ule ulioitoa. Biidhnillahi tabaraka taala, utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, leo nimekupa somo fupi na somo hili lenye maajabu. Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe tuje wenye kutoa masomo zaidi na zaidi.
Huu mtu una mambo mengi kama watu wenyewe wanavyosema, kama walimu wenyewe wanavyojua na watatibu wanavyojua. Tuna kitabu kimoja hapo katika simu ambacho kinaitwa Maajabu ya Mbaazi. Sasa hapa nimekutolea tu madogo tu, lakini tokeo kutoleana mengi mengi na mengi zaidi ambayo yameorodheshwa katika vitabu sijasema, kwa sababu hii mbaazi wapo wengine wanaitumia katika upande wa Qur'ani na kuna wengine ambao wanautumia katika upande wa matalasimu. Sasa mimi kitabu nilicho nacho mimi kinaelezea talasimu na maajabu yake katika mmea huu wa mbaazi na huu pia biidhnillah tabaraka taala. Inshallah, wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nisiongee mengi, tuishie hapa, lakini nakuomba usubscribe, kushare na kucomment katika channel yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya. Hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.